Mambo vipi shabiki wa Mkaza Media, karibu tena hapa kwenye channel ya Mkaza Media. So kama ulikuwa hujui, mahusiano ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto yanaelekea mwaka mmoja sasa tangu waingie katika mahusiano mpaka kuoana. So hii ni baada ya Aziz Ki kupost katika mtandao wake wa Instagram akishukuru kwa kuwa for the far they have come, toka walipoanzia mpaka wakaoana mpaka sasa hivi wanaishi rasmi kama mke na mume. So Aziz Ki aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Hamisa Mobetto kwa kuwa katika maisha yake, akishukuru pia kwamba uhusiano wao umeweza kufika hapa walipofikia, na aliandika hivi Aziz Ki: "Siamini zimebaki wiki chache tu tufikie kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu tuanze safari yetu ya mapenzi pamoja. Mwaka huu umekuwa wa kipekee sana. Nimekuwa mtu bora zaidi kwa sababu yako. Ninashukuru sana kwa safari yetu hii na natarajia kwa hamu mambo mazuri yajayo. Thank you for your patience, for always being my greatest advisor and for standing by my side, especially during the toughest times when it felt like the world was against me. Thank you for reminding me that every challenge is temporary. And most of all, thank you for saying yes to being my wife." So huu ni ujumbe ambao Aziz Ki amepost katika ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Hamisa kwa kumkubalia kuwa bibi yake na kuoana rasmi, na pia akimshukuru sana kwa kumshika mkono kipindi ambacho watu wengi walikuwa wamemtenga na alikuwa anajihisi mpweke. So posti hiyo sasa imekuja kufungua watu macho, wale ambao walikuwa wanashindwa, kwani huu uhusiano ulianza lini jamani, ama walianza kudate lini? Kwa hiyo Aziz Ki amekuja moja kwa moja akaandika kwamba zimebaki wiki chache tu sasa hivi. So sijui ni ngapi, zinaweza kuwa wiki 2, 3, 4, 5, ye mwenyewe ndo anajua, manake haja specify ni wiki ngapi exactly ndo zimebaki ili watimize mwaka, lakini as far as the message is concerned, zimebaki wiki chache tu na watimize mwaka katika mahusiano yao. Kwa hiyo yeah, mambo ni kama hayo. Tunaona Hamisa Mobetto ameingia kwenye ndoa rasmi na wanapendana na Aziz Ki and yeah, watu wamewafurahia sana. Finally Hamisa sasa amepata barafu wa moyo wake na ndoto yake pia yeye imeweza kutimia kwa kuingia kwenye ndoa, manake ni jambo ambalo alikuwa analitamani sana. Kwa hiyo Hamisa pia yeye amekuja akamjibu mume wake Aziz Ki na kuandika ifuatavyo: "Oh my love, this warms my heart. Thank you for being my rock, my best friend, and for choosing me. I'm so grateful for everything we've shared, and I pray God keeps blessing and guiding us always. Nakupenda sana mume wangu wa milele." Kwa hiyo hiyo ni message ambayo Hamisa Mobetto ameiandika kumjibu mume wake Aziz Ki, na ni message ambayo imekuwa na reaction nyingi sana. Shabiki wamekuja pale wakamwandikia Hamisa Mobetto jumbe. Kuna shabiki mmoja anaitwa MISSAKI Lovers amesema tunawapenda sana. Aisha Dula amesema utatuua kwa raha. Ali amesema mashallah Misa, Allah awaweke mbali na husda za waja. Official Mreta amesema vina time. Huyu naye amekuja na comment zake za kuhate pale, vina time, yani anamaanisha vina muda. Situletee wewe. Shakira amekuja akaandika amin amin. So yeah, kama ulikuwa hujui kwamba Hamisa na Aziz Ki walikuwa wanaelekea kutimiza mwaka mmoja tangu waingie kwenye mahusiano yao na kuoana, basi jua kuanzia sasa.